Tulifika hatua hii hapa kwenye video iliyopita. To recap, set content block define the activity layout. Badala ya kutumia XML layout content, tunavuta tu composable function. Jetpack Compose inatumia custom Kotlin compiler plugin kutransform composable function kuwa apps UI element. Kwa mfano, hii text function imekuwa defined kwenye Compose UI library. Unaita function hii kudeclare text element kwenye app yako. Fresh. Sasa ngoja tutengeneze composable function yetu, au sio? Composable function unaweza kuitumia na kuiita ndani ya scope ya composable function nyingine. Anza kwa kuandika composable annotation. Kujaribu hili to define function salam na kupitisha jina kama parameter, na hii tutaiita kwenye text element. Nikimaliza nita run ili kuona nini kimetokea. Sasa kabla sijaondoka hapa, ngoja nikuoneshe tunavyoweza kupreview design yetu ndani ya Android Studio. Kwenye latest Canary version ya Android Studio Preview, unaweza kupreview composable function yako uliyoitengeneza. Badala ya kurun app yako ndio ujue design imetokaje, unaweza kuona hapa hapa kwenye Android Studio. Kipingamizi ni kimoja tu, ni kuwa composable function haipaswi kuwa na parameter yoyote. Kwa sababu hii hatutaweza kupreview function yetu ya salam moja kwa moja. Badala yake tutatengeneza function ya pili na kuita preview salam, ambayo itaita function ya salam pamoja na parameter yake. Andika preview annotation kisha composable na tuta build project yetu. Oh, hapa pembeni unaona imekuwa vizuri kabisa.